Start.
Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa nyonge. Na leo ningependa kupea Mheshimiwa Edwin Sifuna mawaidha. Na mawaidha yenye nataka kupea Edwin Sifuna ni hii ya kwamba Mheshimiwa Edwin Sifuna, punguza kisungu kwa TV, kisha teremuka chini namna Babu Owino anateremuka. Teremuka chini namna Governor Trans Nzoia ameteremuka chini kwa wananchi. Teremuka chini kwa wananchi namna Mheshimiwa Honorable Caleb Amisi, mbunge wa Sabot, ameteremuka kwa wananchi. Utachaguliwa. But hii pesa unaenda nayo kwa kisungu, kwa TV, ati wewe ni senator wa TV na Nairobi barabara ni mbaya, Nairobi ni chafu, Nairobi drainage imekwama, Nairobi wafanya kazi kama Kanjo wanadai mshahara, hausungumuzi. Sifuna, hata ukihama kwa ODM, ukue kwa ODM unaenda nyumbani. Hiyo ni reality. Mimi nilikuchagua but sioni impact yoyote Mheshimiwa Edwin Sifuna. Honorable Babu Owino amekuja juzi. Juzi tu hapa tu juzi. Kijana kama mwenzako juzi tu. Babu aka kila mahali. Akadhinishwa juzi kama lawyer. Babu anashinda kwenye mahakama kutetea wanyonge. Wewe ni lawyer. Ni nani umetetea kama lawyer? Yaani huwezi jivolunteer kama lawyer. Hii Nairobi kuna vijana wengi wamewekewa kesi ndogo ndogo yenye anafaa wanataka tu mtu ambaye anaweza kuwatetea na kuwalipia faini ya 5,000, 10,000. But wewe uko wapi? Mheshimiwa Sifuna, mimi ni kijana mwenzako na sikuchukui. But ground kuna wewe ni kama mbingu na ardhi. But kuna watu wanakudanganya kwamba oh, Sifuna ametengeneza jina, Sifuna sijui. My friend Edwin Sifuna, mimi nataka nikuambie bila kudanganya ndugu yangu. Change politics namna Natembeya amechange politics zake. Natembeya anasikiza wananchi wanataka nini na mahali mkono yake inaweza fika kama anafikisha kama kiongozi. Caleb Amisi, nataka nikuambie without ODM atachaguliwa Sabot. Without ODM, without Raila atachaguliwa mbunge wa Sabot, kwa sababu wale wananchi wa chini kule wanaona mkono ya Mheshimiwa Caleb Amisi, mbunge wa Sabot. Mheshimiwa Edwin Sifuna, hii ni maarifa nakupea, mimi ndio mpiga kura Nairobi. Ndugu yangu, ulisimama Bungoma ukashindwa. Saa hii ukajaliwa ukachaguliwa na sisi watu wa Nairobi. Mheshimiwa Edwin Sifuna, maoni unatoa sawa, una debate vizuri kwa TV, but wao hawa Wanjiku ambao walikuchagua wanakuona. Unafika kwa Wanjiku, ufika kwa Wanjiku, Wanjiku wanakuona kwa television. Lakini Caleb Amisi kule Sabot, Wanjiku wanamuona every weekend kule chini kwao Sabot, kwa sababu anajua alichaguliwa na hawa Wanjiku wa Sabot. Mheshimiwa Babu Owino anaonekana kwa ground, asipopatikana kwa ground anapatikana kwenye mahakama akitetea wale Wanjiku, wale wajiwezi, hawana lawyer, hawana ule mtu ambaye anaweza kusimamia kama grant ili watolewe katika kwenye remand. But why Edwin Sifuna ako wapi? Ako wapi? Utapata kwa Citizen TV Daybreak, utampata akizungumza na kina Yvonne Okwara. But hawa hawa waliomchagua Edwin Sifuna wako wapi? Sifuna, hii kitu nakuambia tu kitu kimoja. ODM haita kukusaidia, haitakusaidia. Pili, uame kwa ODM uingie kwa basi gani haitakusaidia Edwin Sifuna. Watu wanaangalia wewe mwenyewe umesaidia na nini. Governor Trans Nzoia amechagua Asai, anapendwa kwa sababu anafikia wale wanyonge. Honorable Caleb Amisi anachaguliwa kwa sababu anafikia wanyonge. His Excellency the Governor Trans Nzoia anachaguliwa kwa sababu wanyonge wanamsikiza na yeye pia anasikiza wanyonge. But why Edwin Sifuna haonekani? Sifuna, ODM ni kama Big G, ilikuwa na utamu na imetafunwa kisha utamu ikaisha na ikarudishwa kwenye juala ama kwenye ile kikaratasi. Haina utamu yoyote. So solution ambayo nakupea kama mwana Nairobi, mimi sina chuki na senator, but mimi nimechagua senator simuoni Nairobi hii. Nikitaka Edwin Sifuna Natafuta Daybreak kwa TV nitampata, ama ningoje ile mjadala ya TV ya baada ya news nitampata. But Edwin Sifuna anajua Soweto maliko, Omajatua anajua, Edwin Sifuna anajua Korogocho maliko. Tutoe Raila Odinga, yeye anaweza enda kama senator wa Nairobi, amuke tu siku moja sema kwamba dereva yangu chukueni gari tunaenda Korogocho. Anajua. Je, ako na mtu kule Korogocho ambaye ni mtu wake ya ground? So mheshimiwa senator,